Pa mama, sidhani kama upole.
Vocal.
Yeah, mapenzi unayo.
Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Dice. Bana, katika siku ya leo naomba nikufundishe njia nzuri ya kumix nyimbo ya gospel choir kabisa. Okay bana, ni project kubwa sana hii hapa. Nishawahi kufundisha hii project lakini ilikuwa kwenye channel yangu nyingine ambayo nishaachana nayo, lakini nimeona tena sio mbaya tena nikichukua nafasi nyingine tena kuelekeza zaidi na zaidi kuhusu namna ya kumix project ya kwaya. Sasa nimeangalia hapo project ambayo naweza kuwafundishia nikapata hii hapa ndio itawafaa sana. Okay. Walio wengi wanaweza kuisikia, wanaweza kuielewa jinsi ambavyo ina sound, wanaweza kuikumbuka kwamba nishawahi kufundisha siku moja, lakini sio kwenye channel hii hapa. Hivyo nimeona nilete katika channel hii hapa kwa njia nyingine tofauti na mix tofauti na zile ambazo nilizitumia kule. Okay bana, kwanza sikiliza hapo.
Yosuwa ahitishamo abantu Imana bakwiye gusaba, yelelelele.
Okay bana, tusipoteze muda sana, lakini naomba niwakaribishe wageni ambao wamenifikia kwa mara kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Hapa ndo mahala pake kabisa, kama unataka mix za kwaya, mix za Bongo Flava, hapa ndo mahala pake. Nikuombe tu uweze kusubscribe account yangu ya YouTube, lakini pia baada ya kusubscribe utagusa alama ya kengele. Okay, kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel ya Jifunze Mix, lakini pia ukigusa alama ya kengele utajifanyia wepesi wa kuwa unapata kila taarifa nitakazokuwa na upload hapa kwenye channel yangu hapa. Lakini pia nisipoteze muda, twende kazi. Kuna lazima tufanye hatua za mwanzoni, hatua za awali kabla ya mix. Bila shaka nishafundisha mara nyingi sana hatua za awali, lakini katika project hapa nitachukua tena nafasi hapo kuelekeza hatua za awali kabla ya mix kabisa. Okay, nini unapaswa uanze kukifanya au nini unapaswa kukifanya? Okay, kile ambacho unachopaswa kukifanya hapa kabla ya yote kabisa, lazima uchukue kipimo. Kipimo tutachukua mita, na mita itatusaidia kujua nani kiwango cha mziki wetu pale ambapo umefikia, au vile vitu ambavyo tunavipangilia kuvifanya, yani tuelewe kwamba vina sound kwa kiwango kipi. Kwa mfano tutaanza na beat kuibalance katika hizi hapa vocal. Tutaangalia beat yetu. Beat yangu mita nitaipunguza kidogo, lakini nitakuja kuingilia huku, nitakuja nitoe kiwango huku cha 5.0. Okay, beat yangu ita sound hivyo. Itakuwa inapita kidogo kwenye 7 hapo, ndio kiwango kizuri ambacho mimi nawaga nakipenda sana wakati napo mix nani nyimbo zangu hapa. Lazima kiwango hicho hapo nakipenda sana cha kwenye 7 hapo. Okay. Baada ya kuwa tumefanya hivyo, inatakiwa tuangalie sasa na vocal zetu zina sound wapi. Kwa tumepangilia vocal hapo beat yetu.
Rero mubahoraho mumusabe mu by'ukuri ataburyarya.
Vocal zimezidi sana. Sasa kitu ambacho sisi tukifanya hatua za mwanzoni, lazima tutengeneze group kwa ajili ya kuziadi hizo track zetu, okay? Tutengeneza group, ila hapa group nitasema chorus. Okay, chorus. Kwa mimi nitazichukua zote hizi hapa na kuziweka katika group langu la chorus ili nipate njia nzuri ya kuzipunguza na kuzibalance zikae sawa. Lazima tufanye hatua hii hapa ya mwanzo kabisa. Okay, nitazisend namna hii.
Hizi ni hatua za mwanzoni kabisa, lazima uzifanye kabla ya yote, kwa sababu tunataka tuzisend hizi hapa baki kwenye grupu ili tupate namna nzuri ya kuzipunguza, kuzilinganisha zikae sawa katika mita. Lazima ziingie katika grupu hili tupate sehemu moja tu ya kuzipunguzia zote hizi hapa, kwa sababu hatuwezi tukafuata kila track na tukupunguza, tutajipa kazi ambayo haipo. Okay, nitafanya namna hii hapa, nitaziadi zote, nitakisha zote naziweka katika group langu. Okay, na maana nikinew TV
None rero mubahoraho musabe mu by'ukuri.
nikizima. Okay, hatua nyingine ambayo natakiwa uifanye sasa.
None rero mubahoraho mumusabe mu by'ukuri
Hapa inavuka sana, inafika kwenye 5. Sasa nakuja nitoe kiwango hapa. Nitakuja hapa nitatoa kiwango katika group langu, nitatoa kiwango cha 3.0, alafu nione ina sound maeneo yapi.
Ataburyarya. Mubahoraho mumusabe mu by'ukuri.
Hapo sawa. Kwa hiyo nikiplay ikiwa na beat yangu huku,
None rero mubahoraho mumusabe mu by'ukuri ataburyarya. None rero
unaona beat tunasikia vizuri na vocal tunazisikia vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye sasa hatua za mwanzoni. Lakini pia baada ya kufanya hivyo, kumbuka kuna kusendi nani magrupu yetu left and right. Hii hapa mimi ya kwanza, tutaanza kuzipan left na right. Okay, ya kwanza.
mubahoraho mumusabe mu by'ukuri. None rero mubahoraho
Okay, ya kwanza nitaiacha hivyo, lakini hii hapa nitapani hii hapa, nitaiweka huku. Hii nayo nitaiweka huku. Da, sorry. Nitaiweka huku. Okay, sikiliza hapo.
rero mubahoraho
Okay, sawa. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tufanye sasa. Na hii hapa hii nayo nitaiweka upande huu hapa, na hii nitaiweka upande huu. Okay, sikiliza.
mumusabe
Naomba nizime beat hapo.
mu by'ukuri. None rero ariwe musaba.
Okay. Hapa nitaanza kubalance. Hapa naweza kuweka kitu kama 78. Okay, hapo.
Uhoraho
Na hii nayo nitaipani huku, nitaiwekea 78 kama nilivyoweka ile. Okay, zilingane ili kuzifanya engo zote ziende sawa. Unaona?
wenyene abariwe musaba.
Okay. Hii nayo hapa, hii nayo nitakuja kuiweka nayo. Ngoja niangalie hapa. Okay, sawa. Hii nayo tutaiweka huku. Tutaipa kitu kama 65. Itaenda huku 65. Lakini pia hapa nayo nitakuja niipe hii kitu kama 65 hiyo. Ili okay, sorry. Nitaipa hii hapa 65. Okay, iende huko. Kwa hiyo ipo huku, hii iko hapa. Okay, tukisikiliza.
Mukureho zamana z'abasogokuruza.
Lakini hii hapa, hii nitaiweka left kabisa huku. Nitaiweka huku, nitairudisha huku. Na hii nitaiweka huku. Okay, hapo.
Mukureho zamana.
Okay, tunaenda tunaziba mapengo yale mengine, lakini pia hii nitaiweka hapo Itabaki main, lakini hii hapa nitakuja kuipani, nitakuja kuipeleka huku. Okay,
Z'abasogokuruza.
Na hii nayo nitaipeleka huku. Sikisikiliza,
Kuko yabakuye mu nzu y'ubuja kandi akabakorera.
Hii saba, hii nitaiweka 78,000 huku 78, na hii hapa nitaiweka huku 78. Okay, tukiplay
Ibitangaza kuko yabakuye.
Lakini pia hii nitaipiga furu tena. Okay, so naomba niweke huku. Okay, na hii hapa nitaiweka huku. Kwa hiyo kwangu itajaa namna hii. Sikiliza hapo.
Abariwe musaba Uhoraho wenyene, abariwe musaba mukureho zamana z'abasogokuruza, mukureho.
Okay bana, mpaka pale sina la ziada. Hiyo ni hatua ya kwanza, lazima ufanye hivyo katika project yako. Tukutane katika sehemu ya pili, tuone vile ambavyo tutaanza kuweka plug zetu na kuifanya project sound vizuri. Sina la ziada, tukutane katika sehemu ya pili.